Ili kupata wataalamu waliokamilika na kufanya kazi vizuri, wamiliki wa vyuo wanatakiwa kuhakikisha kuwa vyuo vyao vinasajiliwa. Kaimu mkurugenzi wa VETA kanda hiyo anasema kuwa wamekutana na wakuu wa shule kuwakumbusha masuala ya usajili.
Kutana na wakuu wa vyuo vya ufundi stadi ambavyo viko katika kanda ya VETA nyanda za juu. Tunatumia fursa hii kukutana ili kuweza kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi kuendelea kuboresha utoaji na usimamizi wa mafunzo ya elimu na ufundi stadi.
Wakuu wa vyuo wanasema kuwa kuwapo kwa vyuo visivyosajiliwa, jamii inatakiwa kuvifichua kwa kuwa vinajificha vichochoroni.
Nchi ya viwanda, lakini mazingira na bado hajaandaliwa vizuri, kwa sababu hivi vyuo, kwa mfano vyuo vya watu binafsi, vyuo vya mashirika, vyenyewe ndio vinavyofanya kazi hizo kule, lakini mazingira yake sio kama yako bora kiasi cha kutosha. Tungeomba serikali basi ijaribu kusupport hivi vyuo.
VETA mimi naona kwamba wajitahidi tu kuongea kwa konfizi wakuu wa vyuo ambavyo vyuo vyao bado havijasajiliwa viweze kusajiliwa.
Ameweka stationery mbele, lakini kwa ndani anafundisha computer application. Sawa? Na program zile zote lazima ziwe zimesajiliwa. Kwa hiyo ni vigumu wewe ukifika pale utaona ni computer application, lakini ndani anaendesha mafunzo.
Madhara ya kuwapo kwa vyuo visivyosajiliwa, mratibu wa VETA kanda ya Nyanda za Juu anasema kuwa madhara ni makubwa kwa atakayehitimu na elimu inaendelea kutolewa kwa wazazi juu ya usajili wa vyuo.
Ya, madhara ni makubwa kwa sababu anapomaliza kwenye chuo ambacho kinasajiliwa, maana yake ni kwamba cheti anachoondoka nacho hawezi kupata cheti ambacho kinatambulika kitaifa. Kwa mfano vyuo vyote ambavyo vinasajiliwa na VETA, wanafunzi wale wanaomaliza ni lazima waondoke wafanye mitihani ya VETA, kwa maana yake wanapata cheti cha VETA ambacho kinatambuliwa na serikali. Sasa kama chuo hakikusajiliwa, kwa sababu kwanza hakiwezi kufanya mitihani ya VETA, kwa maana wale wanafunzi wake hawezi kupata cheti ambacho kinatambulika na serikali kwa mahali popote atakapoenda, maana yake sasa hawezi kuajirika kwa sababu kile cheti kinakuwa hakitambuliki na serikali.
Vijana wengi wamekuwa wakihitimu vyuo wakijua wanaenda kuajiriwa, lakini kama chuo hakijasajiliwa hawatapata ajira kwenye taasisi, hasa kipindi hiki serikali ikikimbilia kwenye uchumi wa viwanda.